Unayekaa naye anaonesha ana harufu gani kwa namna anavyovuta vitu vizuri kwako. Kuna mtu ukishaambatana naye, wale watu wazuri waliokuwa nakutenda wanaacha kukupa tenda, wanaacha kukupa kazi. Imagine at this time Isaka anasimama mbele ya Yakobo, anasema haoni macho, alafu anatumia pua yake, anasema harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Unaingia kwenye biashara, wateja wanakuja. Unaingia kwenye ndoa, toka umeingia kwenye ndoa watu wanakufurahia. You smell good spiritually, unanukia vizuri rohoni. Kuna watu ukikaa nao tu hivi wana negative energy, wanafukuza watu. Akikuangalia tu sasa, anaongea nani? Bwana mwache. Mwache, mwache. Hata ile kazi usimpe. Wanaahirisha, wakupi kazi. Kwa nini hawakupi kazi? Kwa sababu kuna mtu umeambatana naye hanuki vizuri. Na ndio maana nisikilize kitu kimoja cha msingi sana. Sometimes kama humjui mtu vizuri, usimpeleke kwa watu wako wa muhimu, kwa sababu haujui utakapoenda naye atakuwa ananukia nini. Kuna mtu uliambiwa kabisa njoo upate kazi, anaondoka na mtu mwingine wa pili, anasema twende nisindikize. Anafika pale anamwona tu yuko na yule, anasema kazi imeisha, kazi hamna bwana. Kuna mtu mwingine ameshaichukua hiyo kazi. Mbona mlinipigia jana simu mliambia kazi ipo? Umeenda na mtu anayenukia tofauti rohoni. Umeelewa ninachoongea? Na ndio maana kwenye maeneo fulani hupaswi kwenda na kila mtu. Naongea ni kitu cha kiroho. Na ndio maana kuna watu wengine mnajikuta mmepoteza fursa zenu za maana. Watu wengine mmepoteza wenza wenu waliotakiwa wawaoe. Wewe kila mtu unampeleka kwa rafiki yako. Unakuta rafiki yako uliyempeleka ananukia zaidi kuliko unavyonukia wewe. Mpenzi wako anaanza kusema sijisikii kuwa na mahusiano na wewe, najisikia kuwa na mahusiano na rafiki yako. Unaanza kusema ni nini? Rafiki yangu unanipokonya. Hakupokonyi. Ana kismati rohoni ambacho kinavuta. Umeelewa ninachoongea? Na ndio maana hutakiwi kuwa na kielele cha kutambulisha tambulisha. Yaani yule ni wangu, ni mai wangu. Ni mai wangu. Kuna watu rohoni wanang'aa na wana harufu nzuri. Harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. So manake Esau alikuwa hanuki. Ungekutana na Esau, Esau hata hanuki. Kwanza mwamba, yani yeye yuko hovyo. Kumbuka Esau alikuwa anashinda shambani. Anashinda porini kuwinda. Saa ngapi ananukia? Yakobo ndio alikuwa anakaa nyumbani pale anaoga kila saa. Akipika akimaliza anaoga. Umeelewa ninachoongea? So imagine at this time eti anasema harufu ya mwanangu ni kama, maana yake alikuwa ananusa rohoni. Ananusa nini? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Usiende na kila mtu kwenye nafasi yako, usimuintroduce kila mtu. Kuna kitu mke wangu akaniambia, kuna mahali Mungu akikupeleka usiende na kila mtu. Usimpeleke kila mtu. Akaniambia sometimes unaweza ukampeleka ukaanza kulalamika mwenyewe. Kwa sababu unampeleka mtu alafu yule mtu anakupeleka kule anakupindua wewe. Unanielewa ninachoongea? Hizi ni kanuni za kiroho. Kama harufu yako nzuri hujaiongeza, usipeleke mtu anayenukia vizuri zaidi. Oh my God, huyu mtu ni kama nikae naye. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Twende kwenye ofisi yetu, twende kwenye ofisi yetu. Twende, twende, twende. Twende nikakutanishe na bosi. Twende, twende. Unampeleka, alafu yule uliyempeleka umkutanishe na bosi. Anachukua nafasi, wewe unapoteza. Sasa namhitaji huyu. Namhitaji, nitamlipa yote. Rafiki yangu, bosi anataka nawe uwepo pale ofisini. Unaenda baada ya mwezi mmoja rafiki yako anakuwa bosi wako. Umeelewa ninachoongea? That's why you need to charge yourself. Kuna harufu unatakiwa ujiongeze. Narudia tena. Kuna harufu rohoni lazima ufanye nini? Ujiongeze. Na ndio maana watu wa ufalme wa giza wanaenda kule kwa waganga. Eti mganga anamfukiza, alafu anamwambia nenda kwenye ofisi. Kila mtu atakupenda. Kila mtu anasema yani bosi, yani bosi, yani mkuu. Hata sometimes sio mkuu wala sio bosi. Ila kila mtu anampapatikia. Kwa sababu gani? Ana harufu fulani rohoni. Wangapi mmenielewa ninachoongea? Na ndio maana Wenzetu wa ufalme wa giza wako very smart. Sisi hatujui kama kuna harufu ya kiroho. Tunachojua tu tuna maombi. Now, na ndio maana Mungu anachokifanyaga hata tukiomba, maombi anayageuza kuwa harufu na manukato. Alafu yale manukato anatupa sisi. Alafu anasema ninyi ni manukato. Tutakuja kuangalia baadaye ni namna gani ya kuchochea harufu nzuri rohoni. Kwa sababu hata wewe kuna namna unaweza ukachochea harufu yako. Unaweza ukachochea harufu yako. Vile ambavyo ulivyo sasa hivi unaweza ukachochea. Unaweza ukachochea harufu yako kwa maombi. Ukaongeza maombi. Yale maombi ambayo maandiko yanasema maombi yale yanageuka yanakuwa manukato. Yale manukato wa kwanza anayenukia ni yule mwombaji. Mwombaji yote anayeomba anakuwa wa kwanza, anakuwa the first beneficiary of his own prayer. Anakuwa mnufaika wa kwanza wa maombi yake mwenyewe kwa kwanza kunukia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo muombaji yoyote yeye ndo anakuwa wa kwanza kuanza kunukia rohoni, kwa sababu anapokaa kwenye presence of his father, anapokaa kwenye uwepo wa baba yake, anapokuwa anaomba, baba yake anayaconvert yale maombi kuwa bakuri, kuwa maombi. Yanadakwa yale maombi. Yakidakwa yanageuka kuwa manukato. Wa kwanza kuanza kunukia yale manukato ni muombaji, sio Mungu. Hatuombi ili Mungu anukie. Unaomba ili wewe unukie. Sio kwamba eti Mungu akianza anakaa anavuta yale maombi, anaanza kusema Hapana. Yale maombi yanageuka kuwa manukato kwako. Mungu ni wa milele. Alivyokuwa ndivyo alivyo na ndivyo atakavyokuwa. Hahitaji harufu yoyote ili kujisikia vizuri. Hahitaji kupigiwa makofi ili kuwa Mungu. Hahitaji, no, he is God by himself. Yeye ni Mungu vile alivyo. Whether umemsifu, whether hujamsifu, whether umecheza mbele yake, whether hujacheza mbele yake, yeye ni Mungu. Ila unapokuwa unaomba yale maombi, mnufaika wa kwanza wa ile harufu ya maombi ni wewe. Kwa ukiomba lile bakuli lako la maombi likijaa, unamwagiwa wewe. Come on. So imagine umemwagiwa bakuli la maombi na Roho Mtakatifu. Unaingia kwenye ofisi yako, unakutana na barua ya promotion kwa sababu unanukia. Wanasema, ile nafasi jamani, huyu hapa tumpe. The way you smell in the spirit, unavyonukia rohoni. Wanasema yani yule dada ameenda tu pale, ghafla ameolewa. Ameenda ana harufu yake. Na kuna watu wanaenda mahali wanakuwa demoted, wanashushwa vyeo, harufu zao zimepungua. Kwa wale walio kwenye ufalme wa giza, akiona tu amekuwa demoted, amefukuzwa ofisini, amepunguzwa cheo, anafanya haraka kwenda kwa mganga wake, kwenda kumuuliza ni kitu gani kimetokea, kwa nini nimefukuzwa na nimepunguzwa cheo. Ndio pale kuna namna ya pili ambayo inaleta harufu, sadaka. Sadaka ina nguvu ya kuleta harufu ya kibali. Mungu anamuuliza Kaini kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Kaini, ukitenda vema hutapata kibali. Alikuwa anazungumzia kutenda vema kwa namna gani? Ilikuwa ni sadaka. Kaini ametoa sadaka, Abeli ametoa sadaka. Maandiko yanasema sadaka ya Kaini ikakataliwa, sadaka ya Abel ikapokea kibali. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? So at this time hawa watu wawili, mmoja ametoa sadaka yenye kibali na mmoja ametoa sadaka iliyokataliwa. So mmoja sadaka yake imegeuka kuwa kibali, mmoja sadaka yake imegeuka kuwa kukataliwa. Na ndio maana mara zote tunasema be careful unapoenda kutoa sadaka kwa Mungu, hutoi kwa rafiki, hautoi kwa mtoto. Hata mtoto wako huwezi kumpa toi lisiloeleweka. Mungu ndio tunampaga matoi. Anambia Mungu, hebu kuna 5,000 kalibaki kale kwenye mboga, hebu chukua, kwa tafuta hela iliyobaki kwenye mboga. Sio kwamba hii sadaka nimeitenga kwa ajili ya Bwana. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now, so kuna sadaka ambayo inatengeneza manukato. Inatengeneza nini? Manukato. Na kuna sadaka inayotengeneza kukataliwa. Mmenielewa ninachoongea?